Kwani mko wapi?
Mzee, mpe direction venye akupenda direction ndio uelewa. Halo. Bana.
Ama Champe utakujanga?
Sawa, tuko fiti, tuko fiti.
Hai watu wangu, I hope mko poa. Hapa sijafurahia na vile Champe amefanya. Champe, kusema ule ukweli, mimi nitakwambia ule ukweli Champe. Mimi wewe umesumbua Dev siku nyingi, sijui damu yako nayo pia huo ikoje. Waganga wakija ni wewe ndio ulikuwa wa kwanza kurogwa. Mkienda mission ni wewe wa kujiangusha angusha chini. Unawapatia kibarua ya kwanza kukubeba wewe kuliko washughulikie ule walioenda kusaidia huko. Kila ajaye kwa ofisi pale akiroga lazima akuroge wewe mwanzo. Ile siku ulitumwa na nani nje? Wakati wenzako walikuwa kule ndani, wewe ulitumwa na nani nje ukae huko mpaka uje? Haya mambo yote unayaleta wewe pia na wewe. Maanake wakati ulikuwa mkaa huko nje, watu wazio wako ndani huko, ndio Chorea akakupata. Akatuma watu wako akakupata wakaenda na wewe. Hii yote imetokea Devu akija akikutafuta wewe. Anakutafuta leo hii vile ulivyo mnafiki umekwenda mpeleka babake ukampea na babake kirahisi tu hivyo. Umeenda mpeana babake hivyo hivyo kirahisi tu hivyo hivyo. Kwa sababu sijui mlikuwa na deal gani na Mofa. Haya, na ujinga wako vile ulikuwa unapenda kusumbua kwa Devu ni kusumbua msumbufu, si leo wewe, si leo wewe, kesho ni wewe wewe. Sasa huu usumbufu pia umekwenda upeleka kwa Chorea na ukai huko kwa Chorea, ukawii huko. Unkwenda pin location huko. Haya, Chorea naye ndio huyo hata akutakitaki ya kufukuza fukuza huko, na bado ndio mwanzo tu. Haya, ndio mwanzo, ndio mwanzo. Umefanya makosa kupeana babake Devu. Alafu naona watu wakisema oh, Devu hakuambia wazazi wake, hakuambia babake. Devu asema aliambia babake, ni vile babake akiwa ashakunywa kidogo. Si unaelewa tu mambo na watu wa kunywa kunywa wengine vile walivyo sasa. Lakini alisema alimwambia babake, babake alikuwa yajua. Sasa jamani guys, hapa najiuliza tu Grace alitokea wapi na OCS? Kwa sababu OCS mwenyewe pia ndio huyo hataki kushindwa. Ndio huyo hataki kushindwa, yuko huku yuko kule, yuko huku yuko kule. Mimi sijafurahi vile wamechukua baba Devu na msikilia huruma jamani, mzee wa watu mwenyewe amebeba vispana vyake, wamemtrick wakasema njoo na tumeharibikiwa na gari hapa. Alikuwa alilala mwenyewe akaamka mbio akasikia ni rafiki ya Devu huyu Champe, acha nije. Ati kama angekuwa ni mtu mwingine hasingeenda. Ametoka hivyo ameenda hata na maspana zake amebeba zote, namba zote, akijua hii isipoingia na natumia hii nyingine, zote zaenda na maji hivyo hivyo. Na mzee wa watu pia kijamani, asianze kwenda kudungwa dungwa madawa huko, manake mkiangalia nani ofisa Njagi hayapendi hiyo dawa kabisa, inamfanya anakuwa zezeta, lakini hao wengine ndio inawafaa. Jamani, hii mission sijui itakuja kuisha lini. Yenyewe imechukua muda kama nini, ni kama ile mission nyingine ilikuwa ni ya nani? Ilikuwa ni ya Baba Kafue. Alafu tena hii nyingine ambayo ilikaa sana hivi ikaleta shida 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 ilikuwa ni ya mtoto wa Mama Joina, ule Joina. Joina pia naye alihangaisha watu. Joina kwa kukidnapiwa na kuambia hiyo kesi ili involve watu wengi, ndio akapoteza vitu vyake watu. Yaani hii kesi jamani itakuja kuisha lini jamani? Muombe tu Senior Dave, manake yeye yuko pale kusaidia watu, naona yanavyomtokea puani jamani. Mshinde salama jamani watu wangu.